In Capital News tonight, President Dr. Hussein Ali Mwinyi directs judiciary in Zanzibar to address case backlog. Cashew prices drop at the second auction in Coast Region. And in sports news, Simba Sports Club have started preparations for the CAF Champions League game against ASEC Mimosas. This is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbo. First, the national news. The President of Zanzibar and Chairman of the Revolutionary Council, Dr. Hussein Ali Mwinyi, has sworn in three new judges with a call for the judiciary to be professional and address the problem of case backlog. The three judges sworn in at State House in Zanzibar were Judge Khadija Shamte Mzee, the former chairperson of the Commission of Law, Judge Salum Hassan, the former deputy registrar of the High Court, and Judge Haji Suleiman Khamis.
Mimi Salum Hassan Bakari naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu na moyo thabiti Zanzibar na watu wake.
Na nitakuwa mtiifu kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Katika utekelezaji wa kazi zangu za jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, kufanya kazi hii kwa kutenda haki na kuhakikisha wananchi wanapata haki zao na kuhakikisha kwenda kusaidia sehemu ya mahakama ili watu waone sehemu muhimu ya kupata haki katika maisha ya kila siku, lakini pia kushauri katika masuala yanayohusiana na mahakama kwa ujumla.
In Dodoma, the government has launched a national guidelines plan on food and nutrition program in primary schools that will guide parents on how much they should contribute for food in order to ensure students are not hungry while at school.
Wazazi wengi huchangia chakula kwa wanafunzi wa madarasa ya mitihani na elimu ya awali tu. Kundi kubwa la wanafunzi halipati chakula shuleni. Baadhi ya wazazi au walezi hawana mwamko na hamasa ya kutoa michango ya chakula kwa watoto wao. Baadhi ya wanafunzi wanatoka kwenye familia zenye kipato duni na miongoni mwao wanalelewa na mzazi mmoja tu.
Ni vizuri wazazi wanapokuwa wanapanga bajeti ya vyakula majumbani wafikirie pia na kutoa kiasi kidogo kwa watoto ambao wanaenda mashuleni, kwa sababu wanakula nyumbani sawa, lakini wanatakiwa wale wakiwa shuleni vile vile.
Investing in children is one of the best investments we can make in the future of the country, and the provision of nutritious school meals and complementary interventions is one of the best ways to achieve this. School feeding programs do more than providing food. They support local agriculture and markets while improving health, nutrition and education, making communities more resilient.
And farmers at Bogolwa area in Kwaluguru Ward, Handeni District, Tanga region, have expressed concern on livestock invasions that are causing them to incur heavy losses, particularly as many have planted lots of crops during the ongoing rain season.
Pili wakalipa kwa sababu mkuu wa wilaya alikuwepo yule mwanamke Siriel sijui Mchimbi akasimamia wakafidia. Inatuathiri pakubwa kwa sababu gani? Sisi tumelima kutumia gharama. Tunaomba serikali tusaidie, na halafu wao wanaua watu. Mwezi uliopita, miezi miwili iliyopita, kauliwa mwenzetu pale Mkata, na tukamwambia mwenyekiti kwamba huyo kijana Mayele anatutishia amani, na anasema kwamba mzee wake Mkulago yeye ni chifu wa Masai.
Isitoshe, ng'ombe zimeingia shamba, zinaingia shamba na tunaongea na tunamaliza. Naposema sisi wala mzee Mkulago ni chifu sijui nini sijui nini, hajawahi kutokea hivyo.
Ng'ombe ni za nani hizi za hapa?
Hizi za hapa leo za kwangu, za Juli. Mimi naitwa Juli.
Maeneo haya ni ya wakulima ama ni maeneo ya wafugaji?
Magamba hatujapangiwa sehemu ya kuchungia na sehemu ya mashamba.
Na ni marufuku kwa kiongozi yoyote kupokea fedha Kutoka kwa mfugaji au kwa mkulima inapotokea kwamba ng'ombe zimekamatwa. Utaratibu unafahamika. Ni lazima tathmini ifanyike ya uharibifu uliofanyika na mkulima ambaye amelishiwa kwenye shamba lake alipwe fidia na yule mfugaji.
The government has said that it expects to get more than $20 billion from contracts entered with 22 companies involved in carbon trading and that Tanzanians should look for opportunities in the sector. The statement was made in Dar es Salaam by the Minister of Natural Resources and Tourism, Angela Kairuki, when opening an international conference on natural solutions.
Biashara ambayo ndo ni mpya, lakini vile vile ambayo inaweza ikawa ni ya muda mfupi, si ndio? Unaweza ukashangaa miaka 20 30 baadaye isitokee tena, tukawa hali imetengamaa alafu ikaisha. Kwa hiyo ni vema kutumia fursa hii mapema.
제일 먼저 챌린지라는 곳에서
Project hii kwanza kwamba tunatafuta watu kwa ajili ya kujenga watu wengi karibiana zaidi ya watu 2,000 inaweza kupata kazi kwa ajili ya kujenga pamoja. Halafu in the future tunaweka kama farming pamoja, kwa hiyo inabidi economic pia nzuri.
Yeye analijua hili jambo, lakini angependa kujua biashara iwe win to win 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 win, yani sisi tupate na tupate na wao wapate.
The District Commissioner of Rorya District, Mara Region, Juma Chikoka, has called on residents from Nyamusi village not to use the temporary bridge made out of logs to cross River Odeche during the ongoing rain season and assured that plans are underway for the government to build a permanent bridge over the river. Moving on, the National Electoral Commission plans to start trials on improvement of the voters register at Ngambo Ward in Tabora and Ikoma Ward in Rorya Mara region between the 24th to 30th of November this year, with assess the efficiency of equipment and systems that will be used in the official exercise to be implemented nationwide before the elections.
Vituo vya uandikishaji vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, lengo la majaribio ya uboreshaji ni kuvifanyia majaribio vifaa na mfumo wa uboreshaji wa daftari ili kuweza kubaini changamoto zinazoweza kujitokeza na kuzipatia ufumbuzi mapema kabla ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji nchi nzima.
Kupima uwezo na ufanisi wa vifaa ambavyo utavitumia kwenye uandikishaji na uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Uandikishaji kwa maana kuna watakuwa waandikishwa upya watakuwa wameanza kutimiza watu 10 miaka 18, watatimiza umri wao siku ya kupiga kura, na uboreshaji ni wale ambao wamo tayari na daftari na kuna wapiga kura. Lakini pili ni kupima uwezo na ufanisi wa mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura ulioboreshwa. Hapa nitazungumza hapa mbele na baadaye mtaonyeshwa kwa vitendo na mtaalamu mkurugenzi msaidizi eneo la daftari. Na tatu, kubaini iwapo kutajitokeza mapungufu au changamoto ambazo zinapaswa zifanyiwe kazi na tume kabla ya kwenda kwenye zoezi rasmi la uandikishaji na uboreshaji wa daftari la wapiga kura.
Construction of the 14 kilometers Kambanga-Ifinsi road being built at a cost of 1.2 billion shillings has reached 90%, and once completed, it will open links between villages in Tongwe Ward, Tanganyika District, Katavi region, and enable residents to access various social services.
Changamoto, wanawake tulikuwa tuna shida, wanawake wanazalia wakati mwingine njiani, namna ya kupita hapa ilikuwa shida, yani tulikuwa tunapita maji tu, yani yanafika mpaka magotini, udongo, yani mguu kunyanyua, yani tulikuwa tunahangaika mno, tulikuwa tuna shida.
Ilikuwa na mbuga hii, mbuga ilikuwa haipitiki, hasa masika, ilikuwa na maji mengi, watu walikuwa na shida sana, walikuwa wanateseka. Wakina mama walikuwa wanabebwa begani kwenda ng'ambo, wapatapo shida wananchi kwenda ng'ambo kule, magari yalikuwa yanasimamia ng'ambo.
Ilikuwa nabidi wanabebwa kutoka hii mbuga.
Naweka alama ambazo zitakazowaelekeza wale waweza kuingia huku kwamba ni tani ngapi zinaruhusiwa kuingia kutoa mazao. Hapo awali kwa hao wananchi hao walikuwa wanatumia madaraja yale ya miti ambayo yanaruhusiwa vigari vidogo tu, haisi, bajaji ndio zinaweza kuingia. Kwa kipindi kile cha nyuma mazao ya wananchi yalikuwa yanavushwa kutoka ng'ambo ya kwanza kwenda ng'ambo ya pili kutumia baiskeli.
Ministry of Health, in partnership with collaboration with the World Health Organization and various stakeholders, have started the process to come up with a 5-year national drowning prevention strategy that will be used to reduce incidents of drowning in the country.
We identify different stakeholders who will be financing our strategy so that we can start working towards engaging them to be part of this journey of preventing the drowning. But without forgetting, in your strategic objectives, make sure that it doesn't end in removing someone from water, but what happened thereafter is quite very important.
Drowning, it is a silent epidemic. A lot of people are dying, but nobody is reporting or taking action to save lives of these people. And most of these who are dying are young, below 30 years of age. So worldwide, more than 236,000 people are dying, and 90% of these deaths happen in developing countries.
Fire and Rescue Force, its value, its core value is saving life and properties. Saving lives, we save lives in different perspectives. Directly to this perspective of preventing drowning problem in Tanzania, Fire and Rescue Force is doing large and better so that it can eliminate to the last chances to remove all the problems or calamities concerning this drowning. How do we do that? It is because the government has empowered the force to give the employment. For example, this year you can see 79 divers, decorated professional divers, were employed and trained, well trained.
In our report, we discover few key findings, issue of data collection, including the some number of fatal drowning and non-fatal. Also, we discuss some intervention has already placed in Zanzibar, including issue of search and rescue, or issue of swimming skills and swimming education. Also, we discover other intervention including operational location for KMKM, for search and rescue, also including issue of education.
And that is the end of national news. Business news is next after this short break. Welcome back, and in business news tonight. Prices of the second cashew auction in Coast region fell in comparison to the previous auction, whereby the price for a kilo of cashew was sold at 1,809.86, down from 2,094.46 shillings.
Tumeuza takribani tani 3,200 kwa bei ya wastani ya shilingi 1,809 na senti 86. Uzalishaji wa korosho kwa msimu huu, hali inavyoendelea, uzalishaji ni mkubwa. Changamoto tulionao kwa mkoa wa Pwani ni hii hali ya mvua.
Na tatizo
Sio la wakulima na wala sio la viongozi wa vyama vya msingi. Tatizo ni barabara tunazoenda kufuata korosho kwa sababu ya mvua, ni miundombinu yetu sio mizuri, lakini ni foleni pale kwenye ghala kuu. Kuna magari yanatoa mizigo yao matajiri walionunua mnada wa kwanza, na ukichangana na hizi zinazoingia, kwa hiyo kunakuwa na msukumano mkubwa sana.
The Ministry of Livestock and Fisheries has said that use of non-prescription livestock drugs to treat various diseases has contributed to chronic livestock diseases that are affecting growth of the sector as well as threatening the health of consumers.
Matumizi mabaya ya dawa yamesababisha ongezeko la vimelea vya magonjwa ambavyo havitibiki kwa urahisi kwa kutumia dawa zilizopo sokoni kwa sasa. Ninafahamu kwa tatizo la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa linasababisha vifo vya watu takriban 700,000 duniani kila mwaka.
This year's theme, Preventing Antimicrobial Resistance Together, calls for an urgent multisectoral action in the context of One Health approach to preserve the efficacy of antimicrobial medicines. Antimicrobial resistant infections caused 1.27 million deaths globally in 2019, more than HIV, AIDS, and malaria combined. Sub-Saharan Africa countries bear the highest burden of AMR, associated with death rates of 99 deaths per 100,000 people.
Now, mobile phone company Tigo has given checks to 33 winners of the Wakala Push promotion that aims to reward Tigo Pesa agents in the country.
Zawadi huu utakuwa ni kwa mawakala watano wa Dar es Salaam, lakini walioshinda wako 33, walioshinda wale vinara wako 33 Tanzania nzima, lakini tutaanza kutoa kwa watano, alafu waliobaki wataendelea kupewa zawadi kwenye mikoa mingine ambayo tutaitangaza.
And that is the end of business news. Sports news is next. Welcome back, and in sports news tonight. Simba Sports Club have started training for their CAF Champions League game against ASEC Mimosas of Ivory Coast under interim manager Suleiman Matola.
Hiki chote ambacho kinaendelea tumesababisha sisi wenyewe Simba Sports Club, na sisi wenyewe ndio ambao tuna uwezo wa kubadilisha hii kadhia. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima atambue hilo, na hasa hasa wachezaji wa Simba watambue kwamba watakapoona bango limebandikwa, aone kwamba mimi ndo nimesababisha lile bango kubandikwa. Kwa hiyo wakati ujao afanye linalowezekana, hiyo kadhia isijitokeze tena.
Tanzania women's cricket team has started the T20 competition in Hong Kong with a 24-run win against Nepal.
Been blessed to be invited by the Hong Kong Cricket Association to take part in a four women team series, which takes place in Hong Kong. The participants are Hong Kong, Nepal, Japan, and Tanzania. So we're very proud to be the only African nation to be participating in this tournament. Till now, up until early this morning, we played our second game today where we beat Japan. We had a good win against Nepal as well yesterday, and we're expecting to play our next match against Hong Kong, where we hope our girls to continue the good performances and to give their 100% and hopefully to win for our country.
The Permanent Secretary of Ministry of Culture, Arts and Sports, Gerson Msigwa, has directed contractor of the Benjamin Mkapa Stadium in Dar es Salaam to speed up construction work so as to complete the renovations as scheduled.
Nimemwelekeza mkandarasi Kuhakikisha kazi wanaifanya haraka. Sasa tuna changamoto hapa kwa sababu tuko nyuma kwa takriban miezi 2 na mradi huu una awamu tatu. Awamu ya kwanza inatakiwa iwe imekamilika mwezi Machi mwaka 2024. Awamu ya pili inatakiwa ikamilike miezi 6 baadaye, na awamu ya tatu inatakiwa ikamilike tena miezi 6 baadaye. Kwa kazi kubwa inatakiwa ifanyike hapa, na nimemtaka mkandarasi wahakikishe wanaongeza kasi ya ujenzi.
And that's what item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.